Wakazi katika kata ya Busegwe, halmashauri ya wilaya ya Butiama mkoani Mara, wamemshukuru mbunge wao kwa kuwaunga mkono katika ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Nyanza.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa mbunge.
Jina naitwa Tabu Sefu, mkazi wa Nyanza. Namshukuru sana huyo mbunge kwa kutuongezea msaada kama huo. Sisi wananchi tunapata shida sana. Kina mama tunapata shida sana wakati wa uzazi na wakati wa watoto wanapougua ghafla. Yaani kutoka hapa kwenda Butiama ni mbali mno. Wakina viongozi wetu tunaomba watusaidie. Wakina mama tunapata shida sana. Hasa Mama Samia tunakuomba mke mwenzetu kama tunavyopata shida sisi.
Unavyoona ya mawe tumetoa milimani huko kwa mchango wa mwananchi. Msingi huu tumechimba kwa nguvu zetu, ila ni kuhakikisha tupate hii zahanati isaidie kwa matatizo tulionayo. Kwa msaada tuliopewa huu, tuhakiki, tuwe makini jengo hili lijengwe, kuliko tena hizi fedha tunapewa leo, kesho zinaanza tena kuleta chenga chenga, wakati tumepewa msaada. Sasa na mwananchi wa Nyanza alipo, popote alipo, aone kwamba ni umuhimu watu walio mbali wanatuona kama tuna umuhimu, wanatusaidia. Sisi ambao tuko karibu tuone kwamba kitu hiki hakifai, sio vizuri. Sasa naomba kwamba tushirikiane Wanyanza wote ili tuweze kuwezesha hili jengo liishe.
Hamisi Nyisuka, mkazi wa kijiji cha Nyanza. Nashukuru sana Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ila mimi nina ombi tu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Atuone kama ni sehemu yake ya wananchi wake wa jamhuri yake. Kwa fedha yoyote, kama kuna ziada yoyote, aweze kutushika mkono ili zahanati iweze kujengeka.
Asante. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutuwezesha kupata uhai huu hadi siku ya leo. Pili, kwanza kabisa nitoe kongole kwa Mheshimiwa Mbunge Jumanne Sagini kwa ajili ya kutuunga mkono kwenye ujenzi wa zahanati yetu hii ya kijiji cha Nyanza. Pili, nimshukuru Mheshimiwa Rais, maana yeye ndio anayetoa mafungu kwa ajili ya ujenzi wa zahanati, shule na kadhalika.
24, 25,
Hivyo akiona kilio chetu hiki tunaomba atusaidie kwa chochote. Pili, la tatu lingine mimi niseme kwamba nashukuru sana serikali ya kijiji cha Nyanza kwa ajili ya kuanzisha zahanati hii, maana wanaitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Majina naitwa Kahesi Ruambo, pia ni mwenyekiti wa kitongoji Kurusiru. Mimi ninashukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kutoa msaada huu, maana mimi nina matatizo makubwa sana kwenye kitongoji changu na kijiji kiujumla. Wananchi wangu wanapata shida kiujumla. Kutoka hapa kwenda Butiama wanatumia nauli kubwa sana, hasa wakina mama wanapata shida na wanapata shida kubwa sana. Mimi ninaomba Mheshimiwa Rais pia na Mheshimiwa diwani na Mheshimiwa mbunge waendelee kutushika mkono kwa jitihada hii. Mimi niipongeze sana.
Ihunywa Marwa, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyanza. Tunaomba sana, si mbunge tu, hata Mheshimiwa Mama Samia rais wetu, tunamuomba atusaidie, atuone, atusaidie, amsaidie mbunge kuweza kutushika mkono. Sasa sisi tunajiona kama ni wapweke, kama ni vipofu ambao tunatakiwa tuongozwe kwa mikono yao, kwamba piteni hapa, piteni hapa, ili tuweze kupata zahanati yetu, kwa sababu hao wananchi wanakwenda Butiama ndiko wanakwenda kupata huduma. Kwa hiyo mimi namshukuru Mheshimiwa mbunge, lakini pia namlilia mama. Hii zahanati tumeanza muda mrefu tangu 2009. Bahati nzuri na mbaya alikufa mwalimu wa mwalimu wa baba wa taifa, akaletwa hapa kuzikwa, Mwalimu James Ilenge. Ndio nikaanza kumuomba mwalimu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, alikuwa ni Mizengo Pinda, naye akawa ameniahidi. Sasa amekuja mheshimiwa huyu Sagini, na kweli ameonyesha kutushika mkono, ametupa mifuko 30. Tutaitumia vizuri kuhakikisha kwamba tumepata zahanati hii ya Nyanza.
24, 25.
Kwa hiyo mimi namshukuru sana sana sana, ni pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana.
Kwa majina naitwa Hesha Kisibo, ni diwani wa kata ya Busegwe niliyechaguliwa juzi. Kwenye kijiji cha Nyanza wananchi wangu wanapata shida sana, walikuwa wanapata shida sana, hawana zahanati. Wanapouguliwa au kwenda kliniki, yani wanapata shida sana. Mtu anapouguliwa inamgharimu akodi pikipiki kutoka hapa Nyanza kwenda hadi Butiama, anagharimika hela nyingi. Kwenye boda tu anaweza akagharimika 30,000 mpaka elfu 40. Mimi ni mshukuru tu mbunge wetu na ofisi yake kwa ujumla. Mmefanya kitendo kizuri sana kutupatia hii mifuko 30 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya Nyanza. Niombe tena na wadau wengine wajitokeze waweze kutusaidia, sababu ukiangalia hata jiografia ya mazingira ya Nyanza imekaa vibaya sana katika kata ya Busegwe.
Sehemu hii tumekuja mara nyingi kuhamasisha ujenzi huu, lakini pia kupitia kwa mheshimiwa mbunge wakati wa uchaguzi mliweza kuahidi kwamba tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba zahanati hii inakamilika. Kwa hiyo leo tunakuwa na utaratibu kidogo tofauti, kwa sababu tumejaribu kwenda sehemu nyingine, unapeleka kwamba kama ni mabati unapeleka bati, kama ni sementi unapeleka sementi, kama ni tofali unapeleka tofali. Lakini pia watu wengine wameendelea kuchallenge kwamba hawaoni hela. Sasa siku leo tukasema leo tupeleke hela badala ya nini? Badala ya hivyo vifaa. Kwa hiyo hapa tunaleta shilingi 750,000 kwa ajili ya mifuko 30 ya sementi, na tunazihesabu sasa hivi na tunawakabidhi.
24, 25.
Kwa hiyo baada